Tarime ardhi ni pungufu kweli kweli, na kuna baadhi ya kata ambazo kwa sababu hizo hizo za ukosefu wa ardhi, ukienda kwa mfano kata ya Nyanungu, watu wanalima upande wa Kenya, kwenye vijiji vya Wakipsigis walioko Masai Mara Kenya, watu wanavuka wanalima kule kwa sababu ardhi ni pungufu kweli kweli. Kwa siku za hivi karibuni, tangia mwezi wa kwanza nikiwa bungeni, nilipata simu za wananchi wangu kwamba DC ameleta mwekezaji, maeneo yetu yanakuwa surveyed, hatujui, watu wanataka wanakamatwa, watu wanatishwa. Mimi nikaongea na DC, akaniambia bana, kuna process inakuja hapa ya uwekezaji wa kiwanda, na hicho kiwanda kinakuja kwa njia kwamba hakitachukua eneo la mtu, watakuwa na makubaliano kati ya wananchi na wenye ardhi ili waweze kulima kwenye maeneo hayo. Wenye ardhi watalima, watakaotaka kuuza ardhi yao watauza kwa makubaliano ya mwenye ardhi na huyu anayekuja kuwekeza kiwanda. Kwa nikamwambia ni vyema kama kuna issue kama hiyo ambayo yeye hakuniambia. Wazungu wanasema the devil lies on the detail. Mzimu unajificha kwenye taarifa za kina. Kama kuna issue ya hivyo ya kimikataba, kwa sababu wenye viti wetu wa vijiji sio wanasheria, viongozi wa vijiji sio wanasheria, na ni issue kubwa, na sisi watu wa Tarime tuna uzoefu wa ardhi yetu na matatizo makubwa ya aina ya uwekezaji. Tupitie huo mkataba kwa uwazi, kwa kina, tutambue ni nini kipo, tuchambue advantage na disadvantage ili tuweze kwenda mbele. Mimi kama mbunge sipingi uwekezaji wa aina yoyote kwenye jimbo langu. Nitakuwa mwenda wazimu wa hali ya juu sana kwamba leo kinakuja kiwanda au inakuja uwekezaji mimi nipinge. Mimi ninachosema, kama kuna kiwanda kinakuja kuwekezwa kwenye jimbo langu, kwanza ni lazima twende kwenye sheria ya vijiji, ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 kifungu cha 12 kinasema nini kuhusu ardhi. Msimamo wangu kama mbunge, kama huyo mwekezaji anakuja, aje kwa njia za uwazi, mbunge nipate nafasi ya kuona hicho kinachoitwa mkataba, nikisome. Madiwani kupitia baraza la madiwani ambalo ndio chombo cha juu chenye maamuzi na ardhi ya wilaya kipate nafasi ya kupitia na kujua nini kimo ndani humo. Wananchi ambao ndio wamiliki wa ardhi washirikishwe kwa njia za uwazi, mikutano mikuu ya vijiji iitwe kama sheria namba 5 ya mwaka 99 kipengele cha 12 kinavyosema, mkutano mkuu wa kijiji ukae uridhie kama unagawa ardhi. Ambao wana ardhi zao wasilazimishwe kulima miwa, wao wenyewe waamue kama wanataka kumuuzia mzungu huyo, si mwekezaji muhindi kutoka Uganda, wao wenyewe ndio waamue makubaliano yao ya kuuza ardhi, wao wenyewe waamue na kuuzia ardhi shilingi 200,000 na kuuzia milioni 10 na kuuzia milioni 200 na kuuzia milioni 300, kati ya buyer and seller. Sitaki broker hapa katikati. DC asijifanye broker hapa unless atuambie ana maslahi gani, amehongwa au kuna kitu anapata kutoka humo zaidi ya utumishi wake, kwamba anataka yeye ndo awe broker kati ya mtu mwenye ardhi na yule mwekezaji wa kiwanda. Hapana, hiyo ifanyike mapema. Cha pili, DC aache mara moja kuchafua watu wa Tarime. Ajue bila watu wa Tarime asingepata ajira hiyo, ingekuwa pengine sasa hivi anafanya kazi nyingine yoyote, hata kupiga debe, kwa kusema kwamba maeneo yao walikuwa wanalima bangi tu. Hayo maeneo watu wanalima, na maeneo mengine ukienda baadhi ya vitongoji pale watu wameishi zaidi ya miaka, tangia miaka ya 70, kuna makaburi pale na kuna nyumba za watu. Kwa ni maeneo ambayo yanaonyeshwa kwamba yanamilikiwa, kwa sababu sheria inasema mtu akiwa amekaa kwenye eneo zaidi ya miaka 12 kwenye eneo hilo anafanya maendeleo hapo bila serikali ya kijiji, bila mtu yoyote kulalamika kwamba ni eneo lake, anakuwa amemiliki hilo eneo. Hapa tunazungumzia maeneo ambayo ni mahekta mengi ya ardhi, ni zaidi ya hekta 34,000 ambayo yanataka kuporwa na wajanja wachache kwa mgongo wa uwekezaji na kwa vitisho na kwa kudhalilisha watu. Jambo la tatu, Aidha, kwa kuwa watu wa Tarime ardhi kwao ni jambo nyeti sana na ndio urithi pekee walionao watu wanyonge na maskini, kwa sababu ya idadi ya watu inaongezeka na ardhi haiongezeki. Kuchukua sehemu kubwa kama hiyo kutoka kwa watu wengi, maelfu ya watu, na kumkabidhi mtu mmoja ambaye ni mwekezaji, lazima tulifikirie kwa umakini sana kabla hatujaingia kwenye mtego huo.